Unamwaibisha shetani. Ukishuhudia unamwaibisha shetani. Wewe ulikuwa na shida gani?
Mguu ulikuwa unaniuma, sasa hivi ulikuwa na wiki moja nilikuwa unaniuma, lakini
Mguu ulikuwa unauma na sasa hauumi tena kabisa.
sasa hivi naumwa.
Hebu kanyage kanyage kidogo huo mguu wako. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mpige Yesu makofi kwa ajili ya binti huyu kufunguliwa. Baba huyu alikuwa na shida gani?
Ngoja ushuhudie.
Muulize alikuwa na shida gani?
Anahitaji maombi bado, anasema.
Kesho taendelea kusaidiwa pale. Kesho utasaidiwa. Huyu ni Bwana anayetenda haya. Sasa sisi sote tulioko hapa mbele tunyooshe mikono yetu juu mbinguni. Tunyooshe mikono yetu. Tunyooshe mikono yetu. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuja mbele. Wengine walibeba mizigo mizito kwa muda mrefu, lakini wewe Yesu mwenye huruma umewafungua, umewaweka huru mbali na magonjwa yao. Wengine hapa walikuwa wamebeba dhambi na uovu, na kwa njia hiyo wangetupwa jehanamu, lakini Yesu kwa huruma zako umewaita na wamesikia, wamekuja, umewasamehe kabisa, na kisha wanaingia mbinguni. Mungu, asante kwa watu hawa wa thamani ambao umewapa neema juu ya maisha yao, na kwamba kila nguvu ya shetani haitaweza tena kuwatesa watu hawa. Kila ugonjwa ambao adui alikuwa amekusudia juu ya maisha yao hautarudi tena katika maisha yao kabisa. Baba, ukaendelee kuwatunza na kuwalinda wote. Wabariki watoto wadogo hawa waliokuja madhabahuni, maana furaha ya watoto ni kuingia mbinguni. Na ulisema watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Hivyo asante kwa watoto hawa walioko mbele, na asante kwa watu wazima hawa, na asante kwa ndugu na jamaa waliokuja mbele yako. Baba, utawabariki na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nguvu ya uzima na uponyaji itapita hata kwa watu waliokaa kule nyuma. Naomba msimame kule kwa miguu yenu. Simama kila mmoja kule uliko nyuma. Simama, elekeza mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Katika jina la Yesu, uwezo utakao juu mbinguni ukawe juu ya watu hawa, ukiwaponya, ukiwaokoa, ukiwalinda, ukiwahifadhi, ukiwapigania. Nami navunja kila roho ya shetani juu ya maisha ya watu hawa. Pepo ambaye angewafuatilia maisha yao akae mbali. Mungu ape ufahamu wa kujua wakati na majira ya kwamba kurudi kwako Yesu kumekaribia, ili siku moja macho yao ya kuone mbinguni. Bariki nyumba zao na maisha yao, bariki wanapotoka na wanapoingia. Kila mmoja ambaye Bwana amekuja kwenye mkutano huu tangu siku ya kwanza, naomba ihesabike kwamba ametoa sadaka ya kuja kwake kwa muda waliotoa. Basi Mungu mbariki, Mungu mtunze, Mungu mlinde. Kemea kila roho ya shetani kwa maisha yake. Hata kama ilikuwa apate ajali, ajali ikae mbali naye. Hata kama ilikuwa apate hasara, hasara ikae mbali naye. Hata kama alikuwa apate magonjwa, magonjwa ikae mbali naye. Hata kama mauti ilikuwa inakuja mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo, mauti ikae mbali naye. Hesabu kwamba amekuheshimu kuja katika nyumba yako na katika eneo hili, umponye na kumpa uzima katika jina la Yesu Kristo, ukamtunze na kumlinda. Mkono wako Yesu Kristo ukae pamoja nao kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Wote tuseme amen ya kutosha. Barikiwe na Bwana.